Wale watu ukiwahudumia, wahudumie na moyo wako, ni ndugu zako. Lakini siku ile utakwama, heri rafiki atakusaidia, ndugu yako hawezi kusaidia. Wale watu ukiwasaidia, wasaidie na moyo wote. Nani? Ndugu zako. Lakini wewe maliza kuwasomesha, ufilisike, ndiye atakwambia ulinisomesha ndio unidai. Hautamuona hata siku ngapi. Wewe tenda wema, nenda zako. Lakini yule ukimsaidia, umesaidia kweli, ni jirani usiyejua kwao wala kwake. Siku yako ya kuumia, Mungu atatuma na msaada. Hata hivyo ni jukumu lako la kusaidia ndugu zako. Ni maandiko. Angalia vile mami amekasirika. Ni jukumu lako. Sasa hata wewe mimi ndugu zangu wote ni watoto wangu, na niliwaambia nyinyi ni watoto wangu, mnisikilize. Tunaenda hii barabara, tunaenda hii barabara. Saa zingine mwingine aliniambia, wewe akili yako iko sawa kweli? Hauna wazimu? Tena aliniandikia, akili yako iko sawa, hauna wazimu? Juzi nilimtumania pesa za matumizi na hiyo hiyo wazimu. Mwingine nilimuita nikampa. Siku ile alichomoka hata bila mimi kujua. Akaenda mahali ameenda, baada ya miezi 6 nitumanieko kitu. Lakini bado unatumana sababu wewe ndio baba. Sawa? Hauhesabu mabaya. Ndugu zako wasaidie mahali ni jukumu, maana ni jukumu lako. Ndugu yako msaidie maana ni jukumu la. Ndugu zako wasaidie maana ni majukumu yako. Lakini ukimaliza usitarajie wao kukusaidia. Mimi nakuhubiria injili black and white. Inakukasirisha, inakupendeza, sawa. Lakini pale ukisaidia uwe na uhakika msaada utarudi. Mtu usiyemjua ukimsaidia pasipo kuchukua namba yake, siku yako ya